Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, na furaha kubwa kuweza kuungana na nyinyi mara nyingine katika mji huu wa Nakuru, katika msikiti huu wa Rahma, katika siku hii ya Jumapili, ikiwa leo ni tarehe 25 Agosti baada salati al-maghrib. Na hapo kama nilivyosema hapo awali, mji huu ina hadhi kubwa katika nafsi yangu kwa sababu zaidi ya miaka 15 iliyopita ndio mji wa kwanza katika maisha yangu niliwahi kutoa khutba Ijumaa katika Nakuru County. Nikiwa mwanafunzi nililetwa na ndugu yetu Sheikh Salim Karare tukiwa wanafunzi, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, madamu mji huu nilianza na mlango wa khairi katika maisha yangu, namuomba Allah nijalie nirudi tena na tena insha Allah. Mmoja nilipomwambia natamani nirudi tena na tena, akasema Sheikh, si tukuozeshe? Nikasema mtaharibu mambo sasa, mtafanya nisirudi tena. Almuhim, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi na baraka, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfik. Nilikuwa nimepanga maudhu, lakini kwa sababu ya ombi ya baadhi ya ndugu zetu wakaonelea nizungumzie juu ya vijana, kwa sababu vijana ndo watakuwa wengi, na naam, naona wengi katika kikao hichi ni vijana, na inshallah nasiha ambayo itakayotoa yanafungamana na vijana, lakini ni faida kwa kila mmoja ikiwa atakuwa ni mwenye kuyazingatia. Leo inshallah tutasherehesha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii ni nasiha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa kwa kijana ambaye alikuwa ni mdogo, ambaye alikuwa bado hajabalighi, naye si mwingine ni habrul umma wa turjuman al-Quran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma yeye alikuwa ni sahabi, babake alikuwa ni sahabi, na huyu kijana mdogo alisilimu akiwa mdogo, akajiunga katika dini ya Kiislamu na akawa ni katika wale ambao wanaoficha Uislamu wao katika mji mtukufu wa Makka. Na Abdullah ibn Abbas babu yake ni Abdul Muttalib, kama vile Rasul sallallahu alayhi wasallam babu yake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib na Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ni first cousins, kwa sababu baba zao ni mandugu. Babake Abdullah ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib na babake mtume wetu Muhammad ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo wao watakuwa baba zao ni mandugu, kwa hivyo wao watakuwa ni binamu au binam, ni cousins. Kando na uhusiano wa karibu wa kifamilia, kadhalika Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alikuwa ameoa kutoka familia moja ambayo mtume alioa. Kuna wanawake wanne, watatu hao wanawake wanne wote waliolewa kutoka katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao madada wanne wote wameolewa katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Fadl binti al-Harith, kadhalika Maimuna binti al-Harith, kadhalika Fatima binti Umais, na watatu nasahau, lakini ni binti al-Harith pia, ni mke wa Hamza ibn Abdul Muttalib, lakini yeye pia ni binti al-Harith. Sasa hawa wanawake wanne, watatu ni mama moja baba moja, wanne ni mama moja kwa pamoja. Sasa Fatima radhiallahu anha akaolewa na Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kadhalika Hamza radhiallahu anhu akaoa mmoja katika wasichana binti al-Harith. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib akamoa Umm Fadl binti al-Harith, na Rasul sallallahu alayhi wasallam akamoa Maimuna binti al-Harith. Sasa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, pindi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuikomboa Makka na Makka ikaingia katika mikono ya Waislamu, huyu kijana mdogo pamoja na babake wakahama mji wa Madina, wakahama mji wa Makka wakaja katika mji wa Madina. Na Abdullah ibn Abbas alikuwa yumpenda kazini yake ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa yuko karibu naye, kila akipata fursa yuaenda kukaa naye, bali saa zingine alikuwa akienda kulala katika nyumba ya Maimuna binti al-Harith, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wake zake 11, mke wa mwisho aliolewa ni Maimuna binti al-Harith. Hasa Abdullah ibn Abbas alikuwa akingojea zama au zamu aliyekuwa akiangukia Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa nyumba Maimuna binti al-Harith, ili aende akalale katika hiyo nyumba usiku huo, ili amwone Rasul sallallahu alaihi wasallam usiku yafanya ibada namna gani. Na alikuwa akiweza kuingia katika hiyo boma kwa sababu Maimuna ni dada yake mama yake, sasa ni kama mamake mdogo. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akienuka kuswali salatu tahajjud, qiyamul layl, Maimuna binti al-Harith alikuwa akiswali nyuma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ibn Abbas alikuwa akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilikuwa Rasul yaswalisha, nyuma yake ni kijana Abdullah ibn Abbas, kisha nyuma yake ni Maimuna binti al-Harith. Siku moja ikiwa ameswali qiyamul layl, Abdullah ibn Abbas amesimama upande wa kushoto, Ar-Rasul akamsukuma akamleta upande wa kulia. Ndio maana tunapofunga swala nyuma ya mtu tusimama upande wa kulia kama Rasul alivyomrekebisha, kwa sababu kuswali upande wa kushoto ingekuwa ni sawa, Ar-Rasul hangemwacha, lakini Ar-Rasul alimsukuma kwa nyuma akamvuta akamleta upande wa kulia. Hivyo ndo walivyokaribiana Abdullah ibn Abbas na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu siku moja ikiwa ameswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umm al-Mu'minin Maimuna binti al-Harith yuko nyuma, Abdullah ibn Abbas akaanza kupata usingizi na kusinzia ndani ya swala. Naona yule aliendeta kitu ito nani? Ndio, hujafanya makosa yote, ndio usiogope. Karibu. Hii sasa weka mfukoni. Njoo hapa. Kwa hivyo mfano wa kwanza alikuwa hivi, Rasul akamfanya hivi, njoo kwa nyuma, njoo hivi kwa nyuma, njoo huko hivi, njoo huko. Sivyo? Akawa ameswali hiyo. Wakati mwingine Rasul sallallahu alaihi wasallam yahisi kijana sasa akafanya kama ambayo unaswali, funga hivi. Hasa kama ambayo yuanza kupata usingizi, Rasul akiwa ndani ya swala yaweka mkono wake kwa masikio yomfanya hivi Abdullah ibn Abbas aamke aswali, aendelee kuswali. Wazee wetu wangefanya warbah shetani, sio angesema hivyo, hutaki kuswali. Lakini Rasul hakufanya hivyo, alifanya hivyo akiwa swali na Abdullah ibn Abbas, kisha yainuka yaendelea kuswali qiyamul layl. Hasa Abdullah ibn Abbas alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam ameinuka kuswali qiyamul layl, aona baada ya kuamka maji ya kutawadha iko pale, mswaki iko pale, kila kitu imeandaliwa. Akauliza, nani ameniandalia akaniwekea vitu vangu hivi? Akamwambia ni Abdullah ibn Abbas ndio amekuja akakuwekea kila kitu mahali pale. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwombea akasema, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu ta'wil. Ewe Allah, mfahamishe huu mtoto dini yako na mfahamishe ta'wil, mfahamishe maana ya Qur'ani, tafsiri. Ndio maana leo hakuna mtu atakayefasiri Qur'ani ila lazima arudie Abdullah ibn Abbas aya hii alifasiri namna gani, kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akaitwa Abdullah ibn Abbas turjumanul Quran, the one who translates the Quran. Sasa Abdullah ibn Abbas alikuwa akifanya bidii akiwa kijana mdogo, kila akipata fursa akae na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam ikiwa amekaa juu ya kipandio, akambeba kwa nyuma kama njoo sasa wewe ndo Abdullah ibn Abbas, njoo huku nyuma, msijasema mimi ni Rasulullah. Sasa huu ni kama Abdullah ibn Abbas, sasa yuko huku nyuma. Sasa kipandio ima iza kuwa ni punda, ama iza kuwa ni farasi, ama iza kuwa ni ngamia, ama iza kuwa ni baghl. Baghl ni mule, mchanganyiko wa punda na farasi. Sasa akamwambia njoo panda nyuma. Kwa lugha leo tunasema alimpatia lift, si ndio? Akampandisha. Sasa Abdullah ibn Abbas yuko na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya fathu Makka, baada ya Abdullah ibn Abbas kuja Madina, baada wao kuwa na uhusiano mzuri, kukaribiana, Ar-Rasul akajua kwamba imebakia siku chache ya kufa yuenda mbele ya haki. Ar-Rasul akamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ya ghulam, ewe kijana, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nataka nikufundishe maneno mazito, maneno mazuri. Akaanza kumpa wasia. Asema Abdullah ibn Abbas, kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawman, kuna siku nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima ni farasi ama ni punda, hatujui. Sasa katika hali ikiwa yeye yuko nyuma yake, akaanza kumsemesha na kumwambia, ya ghulam, mwanangu sikiza. Wasikia Ibn Abbas? Shamalizana nawe, waweza kwenda ukakaa. Mashaallah tabarak. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kumsemesha, akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, kijana, kuna maneno mazito, maneno ya maana, maneno muhimu nataka nikufundishe. Ihfadhillaha yahfadhak, ihfadhillaha yahfadhak, ihfadhillaha tajidhu tujahak, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah. Amwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ihfadhillaha yahfadhak, ihfadhillaha tajidhu tijahak, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Hadith rawahu at-Tirmidhi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam umwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillah, hifadhi amri ya Allah, na Allah naye atakulipa, yahfadhak, na yeye Allah pia atakuhifadhi. Maneno haya ihfadhillah, wengine wamekuwa ni wenye kuuliza, vipi tutamhifadhi Allah na yeye ndo huwa hafidh, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Sasa vipi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambie Ibn Abbas, ya ghulam ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, mlinde Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ataka kulindwa? Hasha. Anachokikusudia mtume wa Mwenyezi Mungu, ihfadh awamiri, ihfadh awamirahu wahfadh nawahihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anachokusudia, hifadhi maamrisho ya Allah na huhifadhi makatazo ya Allah. Linda maamrisho ya Allah na linda makatazo ya Allah.
Ihfadhillah bimaana yale ambayo Allah amekuamrisha we linda, chunga, fanya. Yale ambayo Allah amekukataza basi Allah subhanahu wa ta'ala ataka ulinde kwa kutofanya, usikaribie. Wa bilmithali yattadhih almaqal. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusimamishe swala, wa aqimis salah. Hii ni amri, ihifadhi hii amri na ulinde hii amri na uifuate, bimaana hii swala usimamishe. Wahfadh ma naha Allahu ank, na yale ambayo Allah amekukataza ihifadhi, ulinde. Allah amekukataza wala taqrabu zina, usikaribie zina. Hifadhi amri, makatazo ya Allah kwa kutoyafanya, usiyafanye. Sasa ukifanya yale uliyoamrishwa na ukiachana na yale ambayo Allah amekukataza, basi wewe umemhifadhi Mwenyezi Mungu na umehifadhi maamrisho yake na umehifadhi makatazo yake. Hiyo ndo maana, hiyo ndo anachokusudia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ihfadhillah. Sijui kama tumeelewana. Lakini haimaanishi tumlinde Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si wa kulindwa, yeye ndo mwenye kutulinda sisi. Lakini twatakikana tulinde maamrisho yake na twatakikana tulinde makatazo yake. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza zawadi ambayo utakayopata ukihifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Yahfadhuk, na yeye Allah atakulinda, atakuhifadhi. Sasa hapa nataka tusimame kwa hii jumla. Twajua sunna ya Mwenyezi Mungu, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Mwenyezi Mungu hakulipi mema na mazuri ila kwa kukupatia mema na mazuri. Sasa umemhifadhi Mwenyezi Mungu, na yeye Allah pia atafanya nini? Atakuhifadhi. Ni kama vile Mwenyezi Mungu asema in tansurullaha yansurkum, ukimnusuru Mwenyezi Mungu na yeye atafanya nini? Atawanusuru. Ni kama vile Mwenyezi Mungu aliposema ufu biahdi ufi biahdikum, nyinyi mimi nitatimiza ahadi yangu na nyinyi timizeni ahadi yenu. Do your part, I will do my part, Allah asema. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema fadhkuruni adhkurukum, na nyinyi munitaje na mimi nitawataja. Na hii ndo mfano ule ule, ihfadhillaha yahfadhak, hal jazao lihsan illa lihsan. Sasa hapa nataka nisimame kidogo, na wakati wangu mwingi wa hii muhadhara itakuwa katika hii nukta hii, mengine tutapitia kwa juu. Wewe utamhifadhi vipi Mwenyezi Mungu, na Allah naye atakulipa akuhifadhi namna gani? Utamhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kuhifadhi yale ambayo aliyokuamrisha uhifadhi. Jambo la kwanza ambao watakana uhifadhi zaidi ni swala. Allah tuamrisha tuhifadhi hii swala na tuilinde. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, hafidhu ala salawati was-salatil wusta. Allah asema muhifadhi hizi swala tano, muilinde hizi swala tano. Was-salatil wusta khasatan, swala ya katikati, bimaana salatul asr. Sasa mtu yeyote ambaye yataka Mwenyezi Mungu amhifadhi, basi aanze kuhifadhi hizi swala tano. Kivipi? Mwanzo hizi swala tano uzisimamishe yote tano, usisimamishe nusu na nusu ukaacha. Hizi swala tano simamisha: salatul fajr wal-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha. Na hizi swala tano unaposimamisha tena usimamishe swala hizi tano kwa wakati, si wakati ile unavyotaka. Waswali salatul fajr baada ya jua kuchomoka, utakuwa hujahifadhi swala. Lakini yule anayehifadhi hii swala, na yeye basi atarajie kwamba Allah atamhifadhi. Anailinda hizi swala tano kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, hafidhu ala salawat, lindeni hizi swala na muzichunge, basi na yeye Allah atawalinda na mambo yenu Mwenyezi Mungu atawanyoshea ya dini na dunia. Kando na kuhifadhi hizi swala tano, kabla swala watu hufanya nini?
Hutawadha na kuosha mkono, sio? Na hii ibada hujulikana kama mtu kuchukua udhu. Sasa katika maamrisho tuliyopewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuamrisha pia tuhifadhi udhu, tulinde udhu. Kweli inapofika wakati wa swala nenda ukatawadhe, lakini kuna watu ambao kila saa wako na udhu, kila saa wako na udhu. Hata akitoka chooni na si wakati wa swala, akimaliza haja kubwa, akimaliza haja ndogo, watafanya nini? Baada ya kumaliza haja yao watakuwa ni wenye kutawadha daiman na abadan, wako na udhu. Na watu kama hawa Allah yuwapenda, na Rasul amesema hiyo ni alama ya imani. Akasema sallallahu alayhi wasallam, la yuhafidhu ala alwudhui illa almu'min. Humwoni mtu yualinda udhu wake kila saa, kila saa yuko na udhu, isipokuwa ni mtu mu'min. Huenda watu wanafuata sunna hii na walalinda udhu, lakini kuna baadhi ya watu hufanya uvivu baada ya kustarehe na wake zao. Ukishamaliza kustarehe na mke wako usiku au mchana, wengine huona uzito kwenda kuoga. Sasa ulama wametufundisha kupitia mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada wewe kutekeleza tendo la ndoa, watakikana uende ukaoge. Kama hutaki kuoga, basi usilale na janaba hivyo hivyo, khafifisha janaba yako, osha sehemu za siri na utawadhe, na mke wako pia ajioshe sehemu za siri na atawadhe, na waingie kitandani kama wana udhu, lakini mtu asilale na janaba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yuhafidhu ala alwudhu illa almu'min. Hutamwona mtu yualinda na yuachunga udhu wake isipokuwa mu'min. Ihfadhillaha yahfadhak. Katika mambo ambayo tutakana tuyalinde na tuchunge ni viapo tunayochukua na ahadi. Wallahi mimi nitafanya. Utaweza kuchukua masuala hii? Wallahi mimi nitachukua. Utaweza kuja kesho kwa wakati? Wallahi nitakuja. Viapo na ahadi wanazozichukua. Allah asema wahfadhu aymanakum, viapo mulivyochukua na ahadi muliochukua mulinde. Si wamfanya Mwenyezi Mungu shahidi na wachukua ahadi na viapo juu yake, baadaye hulindi yale ambayo uliokuwa ni mwenye kusema utayatimiza. Ndipo Allah asema wahfadhu aymanakum, umeapa kufanya jambo fulani, wallahi mimi nitafanya. Allah asema chunga na ulinde hiyo kiapo. Lakini maa alasaf utamwona mtu atasema wallahi mimi nitafanya, kisha baadaye bila dharura yoyote yavunja kiapo, waliyadhu billah. Katika mambo ambayo twatakana tulinde, ihfadhillaha yahfadhak. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atupa mwongozo tulinde kichwa na tuhifadhi vichwa vyetu na yale yaliyobeba vichwa vyetu. Kichwa uilinde na uhifadhi, akili, macho, masikizi, mdomo, ulimi, yote yamebebwa na kichwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema alistihya'u min Allahi haqqa alhaya an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a. Katika kumwonea haya Mwenyezi Mungu kisawasawa kama anavyostahiki kuonewa haya, ni mmoja wenu kuhifadhi kichwa chake na kuilinda kichwa chake na yale kichwa yaliyobeba kichwa. Kichwa imebeba viungo vingine. Sasa walinda macho yako, uangalie yale ambayo Allah hajakuruhusu. Walinda ulimi wako, huangalie, huzungumzi yale ambayo Allah hajakuruhusu. Walinda masikizi yako, husikizi music na machafu, wakuwa ni mwenye kulinda masikizi yako na Watumia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuruhusu peke yake. Utakuwa umelinda kichwa chako na yaliyomo ndani yake. Kadhalika watahfadha albatna wama hawa, na kulinda tumbo yako, waingiza nini? Usiingize haramu ndani ya tumbo yako. Na kuna aina mbili ya haramu waweza kuingiza ndani ya tumbo yako. Jambo la kwanza ni jambo ambalo asili yake ni haramu, kama nyama ya nguruwe ni haramu, usiingize ndani ya tumbo yako. Kama ni miraa ni haramu, usile miraa na yale maji yake ukawa ni mwenye kuyamumunya na ukawa ni mwenye kuyatia ndani ya tumbo yako. Kadhalika usiwe ni mwenye kunywa pombe ukaitia ndani ya tumbo yako, ni haramu, utakuwa hujahifadhi tumbo yako. Kwa hivyo jambo la kwanza ya haramu ni kitu ambaye asili yake ni haramu. Au la pili, asili yake ni halali, kama mtu vile kunywa maziwa na kunywa maji, lakini pesa aliyotumia au njia aliyotumia kuipata si njia ya halali, itakuwa bado inaingia katika uharamu. Maziwa ni halali ama ni haramu? Naam, maziwa ni halali ama ni haramu? Ukipokea mshahara wako ya halali, jasho lako, ukaenda ukanunua maziwa kutoka duka ama supermarket, ukapeleka nyumbani ukanywa wewe na watoto wako ukawanywisha, na mke wako akapika chai na wageni pia ukawapatia, itakuwa umetumia pesa ya halali ama ya haramu? Halali. Chukua mfano mwingine, wewe ni mtu mfanyikazi, umeaminiwa, wewe ndio kashia, wewe ndio mwenye kuweka, wewe ndio mwenye kuchunga duka, wewe ndio mwenye kuchunga hisabu. Mtu hakuoni, ukachukua 200 ukaeka, ukaenda hiyo hiyo supermarket au hiyo duka ukanunua maziwa, ukaenda ukapeleka nyumbani ukanywa wewe na ukanywisha watoto wako na wageni wako, ukapikia chai na maziwa ulionunua na pesa hizo, itakuwa hiyo maziwa ni halali ama ni haramu? Ni haramu, japokuwa asili yake ni halali, lakini njia uliyopata ni. Kwa hivyo haramu ni aina mbili waweza kutia ndani ya tumbo yako. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam wasema watahfadha albatna wama hawa, na yaliyokaribia tumbo. Ni sehemu gani iliyokaribia tumbo? Ni tupu. Tupu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wa janna, na katika sifa aliyowapatia watu wa janna ambao sifa zao hapa duniani, kuna sifa watu wa janna wako nao, na hizi sifa Allah amewasifu si ati kwamba wako nao ndani ya janna, walikuwa nao hapa duniani kabla hawajaingia janna. Miongoni mwao Mwenyezi Mungu asema walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao wanalinda, wanaichunga tupu zao, hawaingizi mahali ambapo Allah hajawaruhusu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Baada hapo ni mtu kulinda macho na mtu kulinda mikono na miguu, bali Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa garanti, atoa garanti. Nani mwenye kutoa garanti? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Leo ukienda kununua laptop ama iPad ama friji, si unapewa warranty ya miaka 2, miaka 5, si ndio? Ukipeleka nyumbani ikalepuka, na wewe sio, na wewe hukuwa sababu ya kuharibika, utarudisha, utapewa nyingine, guarantee, sivyo? Ar-Rasul asema mimi natoa guarantee, ukifanya mambo mawili utaingia janna. Adhman lak, guarantee utaingia janna. Man hafidha ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Ukilinda yale ambayo yaliyoko katikati ya mapaja yako, katikati ya miguu yako, nayo ni nini? Tupu yako, ukalinda ukahifadhi, na ukalinda yaliyomo juu ya mifupa ya midomo, bimaana umelinda ulimi wako na kile unachokupitisha, ukawa uko katika hali hii, asema na mimi nakupa dhamana, guarantee utaingia janna. Sasa sisi kulinda macho yetu, Tusiwe ni mwenye kuangalia mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajaturuhusu. Kulinda masikizi yetu, kulinda akili yetu, tusije tukatia fikra zilizokuwa fikra potofu. Tusije tukawa ni wenye kujitafutia uenda wazimu na Allah hajatupa. We akili yako iko sawa, iko timamu, lakini uenda kunywa pombe, sasa wajitafutia uenda wazimu, utakuwa hujalinda akili yako. Hulindi macho yako, hulindi masikizi yako, hulindi ulimi wako, huchungi, huhifadhi, basi utapitwa na khairi nyingi. Lakini mtu ambaye yahifadhi swala, yahifadhi tahara yake, yahifadhi viapo anayotoa kiapa na ahadi, yahifadhi tupu yake, yahifadhi tumbo yake, aangalie ni kitu gani inaingia ndani ya tumbo yake, yahifadhi macho yake, ana hamu ya kuangalia haram, lakini anasema la, ihfadhillaha yahfadhak, yuacha, yualinda macho yake, masikizi yake yualinda, ulimi wake, kuna vitu yataka kusema lakini asema la, wacha ninyamaze. Unapokuwa ni mwenye kuishi namna hii, Allah naye atakulinda, yahfadhak, Allah atakulinda. Maadamu umelinda mipaka ya Allah, umelinda na umechunga maamrisho ya Allah ukayahifadhi, na umelinda na ukachunga makatazo ya Allah ukayahifadhi, Allah naye atakuhifadhi. Sasa tuangalie zawadi ni nini. Ukihifadhi basi ujue ya kwamba Allah atakuhifadhi kwa njia mbili. Allah atakuhifadhia dunia yako, Allah atakuhifadhia dini yako. Ama dunia yako, mwanzo Mwenyezi Mungu atakuhifadhi mwili wako, hakuna mabaya yanayokufikia, bali Mwenyezi Mungu huwakilisha malaika waje kukulinda, wakuchunge, mtu asije kukuumiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Kawaida sisi twajua ya kwamba kuna malaika wawili kulia na kushoto, tunavyosema Raqib na Atid, wanaoandika, sio wenye kuandika mema na wenye kuandika maovu. Lakini kuna malaika wawili wengine wako, mmoja yuko mbele na mwingine yuko nyuma. Kazi ya hawa malaika ni kukulinda wewe. Kazi ya hawa malaika ni kukulinda wewe, hawana kazi nyingine. Na ikiwa wanakulinda, ikiwa kuna mabaya, kuna maafa, kuna shari, kuna balaa inayokuja, wanakuwa ni wenye kusimama kiasi cha kuwa wanakulinda na kila maovu, isipokuwa ikiwa yale yaliyokuja ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni qadar, accident ilikuwa ikupate, basi itakuwa sababu ya Allah kukulinda. Ikiwa ni qadari, basi wale malaika wanaambiwa hii hamuna haja ya kulinda, step back, hii ni amri ya Allah. Sasa hapo qadari inakupata. Sijui kama mshawahi kuona mtu ameingia katika accident, gari amegongana, na ukiangalia gari wasema huyu mtu yuko wapi, maiti iko wapi? Waambiwa huyu mtu ametoka hajakwaruzika. Nani amemhifadhi? Allah. Hamjai kuona ndege imeanguka alafu wapata watu wote wamekufa, lakini mtoto mdogo yuko katika cradle, yualia. Mtoto mdogo ndio yuapatwa peke yake akiwa yualia. Nani amemhifadhi huyo mtoto? Allah jalla jalalu. Na hii ni zawadi Allah humpatia kwa sababu wewe umelinda maamrisho yake, umelinda makatazo yake, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kufanya nini? Atakuwa ni mwenye kukulinda. Ihfadhillaha, Allah atalinda mwili wako, dunia yako Allah atakulindia mali yako, Allah atakulindia mali yako. Maduka, soko, moto yamewaka, lakini duka yako Allah yakulindia.
Au waizi wamekuja kuvamia, wanaelekezwa kwingine, kwako hawakaribii. Mali yako Allah yakuchungia, Allah yakulindia na yakuhifadhia. Katika kisa mashhur, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza kisa cha mwanamke alienda jihad, na mwanamke huyu alitoka pamoja na jeshi ya Waislamu na akaacha sindano aliyokuwa naye, na akaacha kondoo 12. Aliporudi kutoka jihad akapata kondoo mmoja amefanya nini? Amepotea, na sindano yake pia imepotea. Akasema, ya Rab, ya Rab, innaka qad dhaminta liman kharaja fi sabilik an tahfadha alayhi wa inni qad faqadtu anzan min ghanami wa sisiyati. Akasema, ya Allah, umechukua ahadi ya kumhifadhia mtu mali yake, na mimi nimetoka kwa njia yako kwenda fi sabilillah, na mimi nimerudi nimemkosa mkondo mmoja na sindano yangu nimekosa. Wa inni unshiduka anzi wa sisiyati, na mimi nakuomba ya Allah unirudishie. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mwanamke huyu akaanza kumwomba Allah, akasema, ya Allah, nimetoka kwa ajili yako mimi, sijatoka kwa ajili ya mwingine, na umechukua ahadi kutulindia mali yetu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ilipofika asubuhi akapata huyo kondoo aliyopotea, akampata na sindano yake pia akapata. Zawadi kutoka Allah, ihfadhillaha yahfadhuk. Allah kando na kukulinda wewe na kukulinda mwili wako, yakulindia mali yako. Katika khairi ambaye Allah hukufanyia, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yakulinda wewe na yakulindia mali yako, bali yakulindia watoto wako, kwa sababu ya khairi uliyofanya, kwa sababu ya wewe kuchunga mipaka ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala naye atakulindia watoto wako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam au Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametueleza kisa cha Nabillahi Musa alayhi salam pamoja na Khidr. Wakaenda katika sehemu wakapata mali ya mayatima, wakaambiwa waichunge na waihifadhi na waizibe ili mali hiyo isiibiwe na isichukuliwe. Baadaye, baada ya kufanya kazi hiyo yote na wakawa ni wenye kufanikiwa, Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha sababu ya Nabillahi Musa pamoja na Khidr kutumwa waende wakalinde mali ya mayatima isiibiwe. Allah akasema, wakana abuhuma saliha, hao mayatima mama yao na baba yao walikuwa ni waja wema, walikuwa wakichunga mipaka ya Allah, na kwa sababu ya wema ya wazazi wao basi watoto wao pia tutawahifadhia na tutawalindia. Allahu akbar. Ndipo ulama wanasema hakuna zawadi kubwa, hakuna zawadi kubwa na hakuna khairi kubwa waweza kumwachia mtoto wako kama wewe kuwa na uhusiano mzuri na Allah. Wengine huachia watoto wao mali, wengine huachia watoto wao vyeo, wengine wakaachia ploti, wengine wakaachia mambo mingi, lakini yule aliyemwachia mtoto wake kitu ya khairi ni yule ambaye yeye mwenyewe alikuwa na uhusiano mzuri na Allah. Ihfadhillaha yahfadhaka. Jamani, hakuna uhusiano mzuri na kama ulikuwa na uhusiano mzuri na Allah. Hakuna uhusiano mzuri kama wewe kuwa na uhusiano mzuri na Allah. Narudia tena, hakuna uhusiano mzuri duniani kama wewe kuwa na uhusiano mzuri na Allah. Ukifanya vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha na ukachukua wasia aliyopewa Ibn Abbas na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukalinda na ukahifadhi maamrisho ya Allah na makatazo yake, wallahi Allah naye atakulinda na atakuhifadhia dunia yako na dini yako. Allah atakulindia na kuhifadhia mwili wako. Allah atakulinda na kukuhifadhia watoto wako. Allah atakulinda na kukuhifadhia mali yako, bali Allah atakulinda na kukuhifadhia afya yako na nguvu zako. Katika dua ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana au ma abqaitana. Ewe Mola, tulindie na utuhifadhie masikizi yetu na macho yetu tuweze kuona na nguvu zetu mpaka tutakapokufa. Na kuna watu Allah amewalindia afya zao na nguvu zao, akili yao sawa, masikizi sawa, macho sawa, mwili sawa, nguvu sawa. Mmoja katika wema aliotangulia aliyekaribia miaka 100 akaonekana ukienda katika safari, kulikuwa na mti gogo lilikuwa limekaa sehemu, akaruka upande mwingine. Watu wote wakashangaa, huyu mtu mzima na umri huu aliyokuwa nayo, vile anavoruka na nguvu aliyokuwa nazo. Akaulizwa, wewe mzee, ulikuwa wakula nini? Ulikuwa wafanya nini? Tueleze siri yako. Akasema, nilipokuwa kijana na nguvu zangu nililinda mipaka ya Allah, na leo Allah amenilindia na kunichungia nguvu zangu. Hadhihi aljawarih hafidhnaha fi sighar, viungo hivi ambayo waona tunavyovitumia na nguvu hizi, tulipokuwa wadogo tulilinda na tukahifadhi. Tulipokuwa wadogo hatukutumia nguvu zetu vibaya, na hatukutumia mikono yetu vibaya, na macho yetu hatukutumia vibaya, na masikizi yetu hatukutumia kwa haramu, hatukutumia vibaya, na miguu yetu hatukutumia vibaya. Na kwa sababu hatukutumia vibaya kwa masia, Allah naye akatulindia vizuri. Ihfadhillaha yahfadhak. Hujui utaishi miaka mingapi, hujui Allah amekupatia umri miaka mingapi, hujui utaishi mpaka miaka 50, 60, 90, miaka 100. Lakini nina hakika kama Allah atakujalia upate umri, najua watamani ukiwa na miaka hizo, miaka 80, 90, najua ungetamani Allah akupatie afya yako. Kweli uongo? Ama ungependa ukiwa na miaka 60, 70, 90 watu wakubebe, wachukue mkojo wako na kutoka kitanda, ungependa hivyo? Hujui Allah amekukadiria umri miaka mingapi. Kwa hivyo chunga, ihfadhillah yahfadhak. Na ukiwa ni mwenye kuchunga nguvu zako sahizi vizuri, watumia vizuri, na Allah naye atakulipa katika utu uzima, atakuhifadhia nguvu zako. Ihfadhillaha yahfadhak. Na Allah hakulindii dunia yako na kukuchungia dunia yako peke yake, kadhalika Allah yukulindia imani yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka Allah mhifadhie dini yake na Uislamu wake. Nabillahi Yusuf alayhi salam, baada ya kupata ufalme, baada ya kupata uongozi, baada ya kupata kuwa waziri mkuu, hakuwa mfalme, alikuwa waziri mkuu. Alipata dunia na cheo baada ya kutolewa jela, baada ya kubainika haki ya kwamba hakutaka kuzini, ni yule mwanamke aliyetaka shari, jina lake likasafishwa. Baada ya kumwona babake na ndugu zake akawaambia njooni Misri. Baada ya kusujudiwa kama vile alivyoona katika ndoto. Baada hayo yote, Nabillahi Yusuf alikuwa na ombi moja kwa Allah. Ombi gani? Alikuwa akisema tawaffani musliman walhiqni bisalihin. Ya Allah, kila kitu umenipa, khairi yote umenifanyia, umenitoa katika jela, Nilikuwa nimesingiziwa, umenitetea ukanisafishia jina langu, ukanikutanisha na babangu, ukanikutanisha na ndugu zangu, wakanisujudia, ukanihakikishia ndoto yangu, ukanipatia cheo na uongozi, na ukanifungulia riziki yote umenipa. Lakini bado moja, Allah, mimi nataka kutoka kwako. Nini? Tawaffani musliman, ya Allah, nijalie nife katika Uislamu. Walhiqni bisalihin, na unikutanishe na waja wema siku ya Kiyama. Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema siku ya Kiyama, almar'u ma'a man ahab, wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Wampenda nani? Wampenda Ar-Rasul, wapenda masahaba, wapenda ulama, wapenda khairi, basi utawekwa pamoja na wao. Wapenda wachezaji wa mpira, wapenda watu fulani na ilani, wapenda waimbaji, wapenda celebrities, utawekwa nao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema almar'u ma'a man ahab, siku ya Kiyama mtu atawekwa pamoja na wale anaowapenda. Sasa Nabillahi Yusuf yuko na ombi mbili hapa duniani, wacha nitoke kama ni mimi Muislamu, kule mbele uniweke kundi moja na waja wema. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufundisha dua ya namna Allah anavyokuhifadhia Uislamu wako ili ufe kama alivyotaka Nabillahi Yusuf katika Uislamu. Alikuwa akisema Allahumma ihfadhni bilislami qaima, Allahumma ihfadhni bilislami qa'ida, wahfadhni bilislami raqida, wala tuti' fi wala tushmit bi aduwan wala hasida. Alikuwa akisema ya Allah, nihifadhie na unilindie Uislamu wangu katika hali ya mimi nimesimama. Wahfadhni bilislami qa'ida, na unihifadhie Uislamu wangu ili hali bado nimekaa. Wahfadhni bilislami raqida, na unihifadhie Uislamu wangu kama nimelala au nimejilaza. Na mwanadamu ukimwangalia katika dunia hii sahihi, waliokuwa katika dunia wako katika hali tatu wanadamu wote. Ima utamwona mwanadamu amesimama, ama amekaa amechuchumaa, ama amekaa juu ya kiti, au amelala. Hakuna hali nyingine. Kuna hali nyingine? Kuna mmoja ambaye ana float kwa anga, eh? Hamjaona wengine wana float? Hakuna, hizo ni mambo ya sihiri, hakuna hiyo. Lakini ima mtu amesimama ama amekaa ama amelala. Sasa Rasul asema ya Allah, nihifadhie Uislamu wangu katika hali yote. Allahumma ihfadhni bilislami qaima, wahfadhni bilislami qa'ida, wahfadhni bilislami raqida, wala tushmit bi aduwan wala hasida. Hasa kuna watu ambao Allah amewahifadhia Uislamu wao, na ukihifadhi mipaka ya Allah, ihfadhillaha yahfadhak, Allah atakuhifadhia Uislamu. Kadhalika, kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhia imani yako wakati sheitani anapojaribu kukushinda au wanadamu wanapojaribu kukuangusha katika maasiya, au nafsi yako inakusukuma katika maasiya. Kuna watu Allah anawalinda, anawazuia. Tuombe Allah atujalie tuwe katika watu hao, katika watu ambao Allah aliwalinda walipowekewa mitego na wanadamu na sheitani na nafsi, lakini Allah alimuokoa ni Nabillahi Yusuf alayhi salam. Alipoambiwa na mwanamke baada ya kufunga milango yote, qalat hayta lak, ambia niko tayari kwako, njoo, mimi niko tayari, milango tumeyafunga, hakuna anayetuona. Lakini Allah alimuokoa, qala ma'adha Allah, qala ma'adha Allah, qala ma'adha Allah. Nabillahi Yusuf kijana, ana nguvu, hana mke, hana sehemu ya kutolea shahwa. Nabillahi Yusuf kijana ambaye mwanamke anayemtaka siye yamtaka, mwanamke yamtaka, mwanamke ndio yamuita. Kijana ambaye milango imefungwa, hakuna mtu anayemuona. Everything was laid 100% for him.
Na mitego ilikuwa imewekwa 100% for him, lakini Allah alimuokoa. Allah akasema kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlasin. Allah asema nilimuokoa Nabillahi Yusuf, nilimuokoa kutoka mtego huo wa zinaa, nilimuokoa kutoka mtego wa shetani, nilimuokoa kutoka mtego wa machafu aliyowekewa, nilimuokoa kutoka shari ya nafsi, nilimuokoa. Kwa nini? Innahu, kwa hakika yeye ni katika waja wangu, ibadina, ni katika waja wangu ambao niliwachagua, mukhlasin na mukhlisin katika qiraa. Allah sema ni katika waja ambao mimi niliwachagua. Wataka Allah kuchague? Wataka Allah kuokoe na madhambi? Wataka Allah kuepushe na shari? Basi ihfadhillaha yahfadhak. Hakuchaguliwa Nabillahi Yusuf because he's special, alichaguliwa kwa sababu alikuwa ni mja mzuri wa Allah. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ihfadhillaha yahfadhak, mlinde Allah naye Allah atakulinda. Mlinde Allah naye Allah atakulinda. Jumla ya pili, ihfadhillaha tajidu tujahak, zawadi nyingine ambaye Allah yakupatia, zawadi nyingine ambaye Allah atakupatia ukilinda maamrisho yake na ukilinda makatazo yake, ukachunga mipaka yake. Tajidhu tujaha, kutamwona Allah yuko mbele yako, yeye ndio yukuongoza katika kila jambo. Simple decision. Wa apply mathalan, kijana mdogo hajui high school, aende high school gani, amemaliza hapa primary, you apply, Allah yumuongoza to the best school. Kwa nini? Kwa sababu yalinda mipaka ya Allah. Wataka kuchukua hatua, wataka kuoa, wapeleka posa, umeamua sasa mimi saizi nimefika nataka kuoa. Ama imefika hali msichana amesema mimi nishasoma, niko tayari sasa nataka kuolewa. Allah yukulinda katika uamuzi. Posa inakuja, Allah yuwaswali istikhara, Allah yukulinda to make the right choice. Kwa nini Allah yukushika mkono to make the right choice? Kwa sababu wewe ihfadhillaha tajidhu tujahak. Katika kila hatua, katika kila decision, Allah ndio mwenye kukushika mkono. Kuna watu wasema mimi nataka kushikwa mkono, wengine wanasema mimi nimeshikwa mkono na familia yangu, mimi nimeshikwa mkono na babangu, mimi nimeshikwa mkono na shekhe wangu, mimi nimeshikwa mkono na mwanasiasa, mimi nimeshikwa mkono na tajiri fulani. Lakini hawa wote hauwahitaji ikiwa utahifadhi amri Allah. Ukihifadhi amri ya Allah, Allah mwenyewe ndio yukushika mkono, yukuongoza. Baadaye people are seeing you just climbing up and up and up and up. Asema huyu jamaa huyu afanya nini, siri gani? Ah, wajua ana godfather. Hauna godfather wala nini. Wewe uko na Allah amekushika mkono. Na yule ambaye ameshikwa na Allah mkono, kuna mtu aweza kusimama mbele yake? Na wauliza, kuna anaweza kusimama mbele yake? Wallahi hakuna, wallahi hakuna, wallahi hakuna. Sasa wewe jiulize, ungependa ushikwe na makhluk, mfanyabiashara, tajiri, mwanasiasa, family, ndugu mkubwa, ama ungependa Allah akushike mkono? Ungechagua gani? Allah. Na Allah kukushika mkono, yeye hataki mambo mengi. Fanya vile alivyokuamrisha, achana na yale ambayo Allah alikukataza. Ndio maana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alifanikiwa katika maisha. Kwa nini? Alitekeleza wasia wa Mtume. Allah ndo alimshika mkono Abdullah ibn Abbas akafika daraja aliyofika, na daraja hiyo hakufika kwa sababu yeye ni familia Mtume. Wako familia Mtume ambao ni waovu kama Abu Lahab, lakini alishikwa mkono na Allah kwa sababu alihifadhi na kumlinda Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Nilisema nitafafanua hizi nukta mbili peke yake. Ihfadhillaha yahfadhak, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Sijui kama tumefahamiana.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada mwisho hadithi aendelea kusema, wa idha sa'alta fas'alillah, amwambia Ibn Abbas, ikiwa kuna kitu wataka kuuliza kitu, mwanzo anza kumuuliza Allah kabla hujamuuliza mtu yoyote. Wewe ni mtoto, kabla hujamuuliza mzazi wako muulize Allah. Sawa? Wa idha sa'alta fas'al man? Allah. Wa idha ista'anta fasta'in biman? Allah. Na ikiwa wataka kusaidiwa, kabla hujaomba usaidizi kutoka watu, mwanzo omba usaidizi kutoka Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kwa nini Allah asema hivi? Kwa nini Ar-Rasul asema hivi? Ar-Rasul amwambia anza na Allah, usianze na viumbe, anza na Allah. Kwa nini Ar-Rasul asema hivyo? Kwa sababu Ar-Rasul amfahamisha wanadamu ni nani na Allah ni nani. Akamwambia wa'lam, jua ya kwamba Allah akikushika mkono hakuna mtu aweza kukuangusha. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Jua ya kwamba watu wote duniani, umma wasema leo tumfae mtu fulani tumsaidie, wote wakija pamoja watake kukusaidia, hawezi kukusaidia zaidi ya vile Allah alivyotaka. Hawezi kupita. Kama Allah amesema wewe level yako ni hapa, watu wote duniani wakija waseme wakurukisha hiyo level, hawawezi. Hawezi kupitisha zaidi ya vile Allah alivyotaka. Kwa hivyo nani ndo mweza, viumbe ama Allah? Allah jalla jalaluhu. Ndipo mwambia anza na Allah, muulize Allah, omba usaidizi kutoka Allah, kwa sababu kila kitu katika mikono yake. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Na lau watu wote umma waje pamoja waseme wajaribu kukudhuru wewe, uko hapa tumshukishe huyu, hawezi kukushukisha, hawezi kukudhuru na hawezi kupitisha zaidi ya vile Allah alivyoandika. Kisha mwambie haya yote yameandikwa na hayabadiliki. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, imeandikwa katika Lauhul Mahfudh na kalamu ishanyanyuliwa, haiandikwi tena. Na ile Lauhul Mahfudh iliyoandikwa imekauka, ile ink haiwezi kubadilishwa. Si wewe ukiandika na bairo kwa kalamu, ukishanyanyua you cannot write again, na ile uliandika huwezi kubadilisha. Sasa Ar-Rasul amwambia mjue Allah ni nani. Hadithi hii yaeleza Allah ni nani, yaeleza namna Allah anavyokushika mkono, yaeleza Allah namna anavyokulinda dunia yako, yaeleza namna Allah anavyokulindia dini yako, yaeleza namna Allah anavyokulinda wewe afya yako anavyokulindia, namna Mwenyezi Mungu anavyolinda watoto wako, namna Allah anavyolinda mali yako. Yaeleza kukuonesha ya kwamba wanadamu ni nani na Allah ni nani. Wanadamu wote wakijaribu kukufaa hawezi kukufaa zaidi ya vile Allah alivyotaka, na wanadamu wote wakijaribu kukudhuru hawezi kukudhuru zaidi ya vile Allah alivyotaka. Everything goes back to who? Allah. Na why does it go back to Allah? Kila kitu ishaandikwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ameandika, hakuna mtu wa kubadilisha, hakuna mtu wa kubadilisha. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu.